Wasanii wa muziki kwa maana ya Bongo Flava na wasanii wa maigizo ama waigizaji kwa maana ya Bongo Movie leo walikuwepo huko Dodoma ambako kulikuwa kuna mkutano mkuu wa CCM, mkutano ambao wameweza kumpitisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na sasa hivi ukitembelea mtandaoni kuna mengi sana ambayo yana trend huko, ukielewa kwamba asilimia kubwa ya watu walikuwa wanafuatilia kile ambacho kinaendelea huko Dodoma. Unafahamu tena Mheshimiwa Rais ameteua viongozi wake wa chini katika chama, kwa hiyo ni mengi sana ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wasanii nao kama unavyofahamu, mwaka jana kwenye campaign walisupport sana Chama cha Mapinduzi. Ndio hiki ambacho wamekifanya leo kwa kwenda huko Dodoma kuendelea kusupport mambo ama shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na chama cha CCM. Na walikuwepo wasanii wengi kiukweli, nimemwona Wema Sepetu, Alikiba, Irene Uwoya, Shilole, Zuchu na wasanii wengine wengi sana. Na unaelewa tena kupitia mikutano kama hii ndipo ambapo wasanii wale ambao pengine imekuwa ni ngumu sana kuonana wameweza kukutanishwa. Unafahamu mwaka jana pia kwenye campaign kuna wasanii wengi sana, mfano ALIKIBA, Harmonize, Diamond Platnumz, kuna muda wakawa wanawekwa mpaka sehemu moja wanakaa, kitu ambacho pengine kisingekuwa rahisi sana kutokea katika mazingira tu ya kawaida. Na sasa hivi kuna picha hii ambayo ina trend mtandaoni ikiwa inamuonyesha ALIKIBA amekaa na mdogo wake Zuchu hapa, sijui alikuwa anazungumza vitu gani. Na unafahamu tena Zuchu amekutana na kakake hapa, kwa hiyo kuna mengi sana ya kuzungumza pia, au sio? Unaelewa ALIKIBA ni miongoni mwa watu ambao wanaupenda mziki wa Zuchu. Utakumbuka kuna kipindi alishawahi kwenda live kwenye akaunti yake ya Instagram na akawa anacheza nyimbo za wasanii wa WCB. Miongoni mwa ngoma ambazo alizicheza ni wimbo wa Zuchu, au sio? Na akakiri kwamba anamkubali namna ambavyo anaimba na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo naweza kusema hapa leo Zuchu amekutana na kaka yake, lakini pia mtu ambaye pengine amekuwa akipenda kile ambacho anakifanya. Nilikuwa napitia kwenye comments kwa baadhi ya page ambazo zimepost hizi picha. Wengi wanatamani pengine itokee remix ya Sukari. Sijui kama kinaweza kikatokea hicho kitu ama ALIKIBA ya mwenyewe akubali kufanya remix na Zuchu, I don't know. Ni mashabiki ambao wana react kwenye hizi picha baada tu ya kupostiwa kwenye page tofauti tofauti, au sio? Kiukweli ni love tu ambayo inaendelea kuonekana na tunapenda vitu kama hivi vinatokea mara kwa mara, kwa maana ya kwamba wasanii ambao pengine isingekuwa rahisi sana kuonana wanaweza kukutana na vitu vingine kama hivyo. Unafahamu mtu kama Zuchu ana mengi ya kuchuma kwa ALIKIBA, kwa sababu Ali amemtangulia kimuziki, kamzidi umri, kamzidi vitu vingi, au sio? Kwa hiyo najua hata yeye leo atakuwa amepata madini mengi sana kuweza kukutana na King Kiba, wamezungumza pengine na vitu vingine kama hivyo. Anyway, ni picha ambayo sasa hivi ina trend sana mtandaoni, na kama unavyoelewa leo hakukuwa na tukio lingine kubwa zaidi ya hili la Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo macho ya wengi wa Tanzania yalikuwepo huko Dodoma, na wapenzi na mashabiki wa Chama cha Mapinduzi pia walikuwa wanafuatilia hicho ambacho kilikuwa kinaendelea huko makao makuu ya nchi Dodoma. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.